Jumatano hii Russia imeanza maonesho yatakayochukua mwezi mzima kuanzia Mei Mosi mpaka mwishoni mwa mwezi, ambapo wanaonesha silaha mbalimbali zilizokamatwa katika nchi mbalimbali ikiwemo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Sweden, Australia pamoja na South Africa. Lakini kikubwa zaidi ni silaha kama vile vifaru ambao vimekamatwa katika vita vinavyoendelea kati yake na Ukraine. Sasa haya ni maonesho maalum kabisa ya silaha ambayo yanaelezewa kama ni sherehe ya kufanikiwa kwa Russia katika vita dhidi ya Ukraine pamoja na washirika wake nchi za magharibi. Katika maonyesho hayo kumekuwepo na mabango yanayosomeka "Our victory is inevitable", kwamba ushindi wetu hauepukiki. Huyu hapa Ali Masubi ambaye anafafanua zaidi silaha ambazo zitaoneshwa na vile vile maonyesho haya yana maana gani kwa Urusi.
Huko nchini Russia, pamoja na kwamba kwa sasa hivi Russia amekopwa na maendeleo makubwa sana ya kivita, akigain maeneo kadhaa, lakini akifanya mashambulizi katika miji kama ya Kharkiv, katika mji wa bandari Odessa. Tumeona Russia ametangaza kufanya maonyesho ya silaha ambazo amezishika. Amezishika silaha za NATO, silaha nyingi sana zile ambazo zinajulikana ni nzuri, ambazo ni bora kabisa, ambazo zilikuwa hazina rekodi ya kuharibiwa ovyo ovyo kwenye vita nyingine, ambazo kuna M1 Abrams tanks ambazo ni vifaru hivi bora sana vya Kimarekani vilivyokuwa vina perform sana huko nchi kama Syria, Mashariki ya Kati vinatumika, lakini wakati vimekuja tu hapa Russia walisema kwamba vitachomwa kama vilivyochoma vifaru vingine kama vikiwemo vya Leopard kutoka Ujerumani, na vyenyewe ni vifaru bora kabisa. Sasa viliharibika kadhaa, yani walikuwa wanavishambulia kadhaa vile, unakuta na drone sana ndo njia kubwa walikuwa wanatumia. Sasa vifaru kama hivyo watavishowcase, watavionyesha wananchi wote waweze kuviona vimeharibikaje. Lakini pia mbali na kuna silaha nyingine za Kiswedish, za Kijerumani kama hizo nimesema, hizo Leopard tanks hizo za Wajerumani. Silaha ni nyingi kiukweli, wametangaza kwamba hizo zote zitafanyiwa military exhibition, yani zitaonyeshwa kijeshi, jambo ambalo watu wengi wanalisubiri kuliona. Lakini kwa namna nyingine pia kwa siasa za kimataifa kwenye masoko ya silaha wengi wanaelewa kwamba unavyoonyesha kwamba vitu vilivyoharibika vile tayari inaweka doubts kwa wanunuzi, na wanunuzi ndo kama hivi nchi zetu sisi ambazo haziwezi kutengeneza, nchi za wenzetu nyingi sana haziwezi kutengeneza, na hao Russia na Marekani ndo top military exporter, yani ndo wazalishaji wakuu wa silaha duniani kwa zaidi ya 60% wameshika wao, wanafuatia Russia, wanafuatia China, wakija sasa hivi na wanaibukia nchi kama South Korea. Kwa hiyo wao ndo wameshikilia hilo soko la silaha. Sasa unavyoona kwamba tanks za huyu hapa zinaharibika, ile kibiashara ile tena inakuwa sio nzuri, japokuwa hizi ukiangalia kama Abrams tanks wanavyodai wenyewe wa Marekani kwamba sio zile zenye high grade kabisa, kwamba walizipunguza, kuna baadhi ya component, hata zile electronic components, ili zisije zikaibiwa, kwa sababu silaha inavyokamatwa kama vile inaweza, kuna kitu kinaitwa reverse engineering. Ina maana wale wanaangalia bana, kumbe huyu anatumia mfumo huu wa engine, kwamba bwana huyu anatumia aina hii ya sensors. Kwa hiyo na sisi tunavyotengeneza kutokana na ubora wake huu, sisi ya kwetu tuziweke hivi, kumbe kuna kitu sisi tulikuwepo tanks zetu zinakosa. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho Russia wanaweza wakawa wamegain hapo.
Unadhani hiyo itakuwa imetuma ujumbe gani kwa NATO?
Ujumbe mkubwa ambao inatuma kwa NATO, kwanza kabisa kimataifa kwenye soko la silaha inatuma hiyo, lakini wa pili inaonyesha kwamba sisi tulisema, lakini tulichosema tumekifanya, kwamba tumepata mafanikio katika medani za kivita. Lakini ujumbe wa tatu ambao inaonyesha kwa raia pale wa Urusi ambao wanaenda kufanya military exhibition. Maana military exhibition ya mwisho tuliona Russia ilikuwa ya silaha zao zile. Tuliona watu walikopo waliweka zile silaha zote sehemu, labda kama hapa labda nchini Tanzania tuseme Dar es Salaam, jeshi pale likaweke Kariakoo vifaru na nini, na raia wapewe access ya kwenda kupanda juu ya kifaru angalie kimekaaje na nini. Walifanya hivyo Urusi. Umeona sasa wanavyofanya kwa hizi war trophies hivi vilivyokamatwa, inaenda kuboost morali ya nchi ya watu na nchi yao. Ina maana mtu anaona kweli vijana wetu wanapambana, lakini kijeshi pia ile ina boost moral. Na unapokuja kwenye mambo ya medani za kivita, hamna kitu kina umuhimu kama morali. Morali ina umuhimu sana sana sana, kitu ambacho sasa hivi tunaona Ukraine anakosa. Unaona hii conscription kwamba Ukraine pamoja na kwamba kwa sasa hivi amepewa dola hizo bilioni 61, lakini watu ukiangalia hawataki kupigana.
Wanasema sisi watu wanasema hatuwezi tukafa kwa ajili ya proxy war ya America. Proxy war ni vita ambavyo nchi moja haitaki yenyewe kupigana moja kwa moja, lakini inatumia makundi au nchi nyingine. Ndio hiyo proxy war ambayo tunajua kabisa kwamba vita ya Marekani, pamoja na kwamba Ukraine ukiangalia ile ni proxy war ya Marekani. Kwa hiyo watu wamegoma, unaweza kuona wanapata shida sana. Wamepitisha sheria ya kushusha umri wa kupigana vitani kutoka miaka 27 mpaka miaka 25, lakini bado watu wanagoma. Rais Zelensky ameongea na nchi za Ulaya kuhamasisha wana Ukraine watoke kwenye nchi za Ulaya warudi kupambania taifa lao, lakini watu hawataki, wanajitahidi kwa namna yote kukataa. Lakini hata kama leo utawachukua watu leo wapambane, lakini watu unaowaleta wapambane, kuna training inachukua muda gani kwa experience? Mbali na hapo tu pia tunaangalia military, tunaangalia losses zile ambazo zimetokea kwa upande wao Ukraine ambazo Zelensky ali downplay, lakini kwa wenyewe kuna mbunge wa Ukraine ambaye alithibitisha juzi akasema kwamba Zelensky ali downplay kwa kiasi kikubwa sana hizi effect. Watu ni wengi wengi sana ambao wamefariki, ambao yeye alisema ni zaidi ya 300,000, lakini upande wa Russia defense minister wao, waziri wa ulinzi Shoigu akasema kwamba zaidi ya watu la casualties 500,000 hizo kutokea vita vimeanza mpaka sasa hivi watu wamefariki zaidi ya 500,000 kwa Ukraine. Ndio maana unaweza ukaona sasa hivi Ukraine inahitaji another draft, alete watu wengine. Kwa hiyo kimorali inaenda kuboost sana morali kwa upande wa Russia, lakini kwenye soko la silaha inazishusha sana nchi za NATO, inazishusha sana kwenye soko la silaha kwa sababu zinaonekana silaha zao haziko effective, and the vice versa ni kwamba za Russia sasa ndo zinaonekana ziko effective, ambaye Russia matenki yake kama kwenye vifaru yeye ndo tumeshaongelea hizi upande wa defense tunaziongeleaga zile S-400, 300 na hii mpya inayoingia sasa hivi S-500. Lakini ukija kwenye matenki vifaru, watu inabidi wafahamu ana vifaru vingi, lakini aina moja ya vifaru ambavyo anatumia ni anatumia T1 Armata tanks. Kwa hiyo hivyo ndo vifaru ambavyo Urusi anakuwa anatumia, na ni vifaru sio vibaya, ni vifaru ambavyo vinakuwa ni vizuri.
Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.